Armée yetu iko infiltrée jusqu'aux dents, de sorte que ma information ziko zinatoka za maopération militaire avant opération zikuwe lancée. Njo niko nakwambia il faut qu'il y ait une commission yenye itafanya suivi, ianalyse na ijue hizo maéchecs ziko nini. Huko naona bwana, batakutana wasaliti wako mule mu armée yetu. Armée yetu kuna planifier vita, banakia jikuta information shafika kwa ennemi avant même opération ikuwe lancée. Alors bale wenye wako banatrahir pays, bale faut bakuwe arrêtés na bastakiwe. Huko naona bakuwe sanctionné, sinon tutaendelea tuko mkiinchi kenye kiko infiltré na baofficiers ba étranger ndio bakwenda piganisha wandugu yao, wanakia jikuta abatakuwa wanapigana biko wanatoa ma information bien avant. Njo problème. Troisième élément juu tupate amani, si tulikuwa tunapropose ni kupatia magrades aba ba autochtone wenye biko mu armée na mafonction, Bafuliru, Babembe, Bavira, il faut wapate magrades za mzuri na mafonction za mzuri, evo njo bakuwe déployé sur terrain, parce que d'après l'histoire inaonekana evo njo bapatriote walikuwa wanadéfendre nchi. Aba Banyarwanda wenyewe viko napewa mafonction leo njo wenyewe viko ku service ya Banyarwanda, njo viko ku service ya baétranger, na njo maana armée yetu inaonekana inakuwa fragile, inaonekana inakuwa incapable kutoa ka M23 kenye.
Shabash, tunakushukuru sana Yves Malipo Kabiona. Msikilizaji wa kipindi Simama Afrika, ikiwa njo unafungua redio yako, ni kwamba unatufata pia kupitia ukurasa wa Facebook ambao labda utafungua kupitia YouTube, WhatsApp, tuko hapo na utatusikiliza. Mzozo wa Kongo na Rwanda, labda ungelitueleza ulianza wakati gani?
Ninatoa salamu zangu kwa wacodébatteurs na wasikilizaji wote wa hii media. Bon, par rapport na magombano kati ya Congo na Rwanda ilianza tangu kabla wakoloni hawajafika humu mwafrika. Yaani tukisema historiquement, conflit iko réparti mu trois phases. Phase ya kwanza ilikuwa ni période précoloniale, yaani kabla wazungu hawajafika kutucoloniser sisi, kulikuwa mirumbano kati ya maroyaume zile zilikuwa Rwanda na royaume notamment ngambo ya Kabare Kubushi, walikuwa wanagongana kila wakati, lakini à l'époque Kongo ilikuwa ya kuwa Kongo sababu mipaka ilikuwa bado haijawa fixée. Mipaka ilikuwa ya kuwa fixée na Kongo kakuwa Kongo à partir ya 1910, ndio wakati mipaka ilikuwa fixée, Kongo ikawa Kongo na Rwanda ikawa Rwanda. Phase ya pili inakuya à partir ya 1959 wakati kulifanyika révolution Tutsi au Rwanda. Gregoire Kayibanda Mututsi anarenverse, plutôt Muhutu anarenverse Watusi, anakamata madaraka pale Congo, notamment kupitia Lumumba, walisupport ile révolution Tutsi. Pale pale ilionekana Watusi walikimbilia Uganda, wengine wakakimbilia Tanzania, wengine wakakimbilia hata Congo na wengine Rwanda. Automatiquement waliconsidérer kwamba régime ya Congo inakuwa contre Watusi sababu waliappuyer ile révolution Hutu ya 89. À part pale, wakati Watusi walianza piganisha régime ya Rwanda tena, wakati walianza piganisha régime ya Rwanda, ilionekana régime ya Kinshasa iliintervenir comme facilitateur. Hapo tunaingia déjà wakati wa Habyarimana Juvenal. Juvenal Habyarimana, président wa Rwanda, aliuawa mu 94. Alikuwa alitoka Arusha kwa mazungumzo na warebelles wa régime ya Mobutu, ilikuwa parmi wa facilitateur na ilikuwa na penchant à l'égard ya régime ya Habyarimana. Dialogue za kwanza zilianzia Gbadolite avant ziende Arusha, zilianzia d'abord Gbadolite mu province ya Equateur huku Congo, walienda Arusha après, na kwa kutoka Arusha njo wakati régime ya FPR ya Kagame ilisambua avion ya président Habyarimana, président Habyarimana akakufa. Donc phase ya pili ya conflit ni prise de position ya Congo par rapport na conflit yenye inaopposer Banyarwanda entre ebo. Phase ya tatu ya conflit inaletwa na hii phase ya pili, sababu wakati Congo ilikamata position en faveur ya Wahutu Rwanda, or Watusi walipindua uongozi Rwanda, automatiquement ikaonekana il fallait waingie Congo warepousser ba rebelles notamment ba FDLR beye bashakuwa humu Congo, na ndio maana Kagame aliwaga appuyer Laurent Desire Kabila kama vile rebelle wa Congo, akamwappuyer ajili ya kuangalia namna gani watapindua mamlaka huku Congo, waweke kibaraka kyao kenye wanaweza kuwa wanageuza geuza gisi wanapenda kwa maslahi yao. Yaani kwa kifupi.
Inakuwa sasa Wanyarwanda wanapenda hata waingie Congo wacréer régime yenye itakuwa favorable kuwemo.
Dudu Mirefu, unadhani kwamba ni kwa nini Rwanda kutumia M23 kama inavyosemwa kulikoni wao wenyewe kujitokeza waziwazi?
Kwa sababu wao wenyewe ni vibawa, wao wenyewe ni marionette, wanatumia marionette wengine. Kwa hiyo sababu inayofanya watumie M23 ni zile zile sababu zinazotuma Rwanda mwenyewe anatumiwa, kwa sababu Rwanda kama jinsi na mwenzetu Malipo alivyosema ni nchi ndogo sana jirani ambayo iko pale, hatutaiondoa, itaendelea kuwa jirani. Na tuna historia ndefu na wao ambayo imetoka tangia ukoloni, na utakuta kwamba mara nyingi tatizo ya Rwanda inakuwa tatizo ya maisha, ya kutafuta jinsi ya kupata jinsi ya kufikia na wenyewe maisha ile wanaita maresource au utajiri. Hasa ni kama vile wanasema ukiona mbwa anapanda kwenye mti, ambao wanatumia Rwanda, na hawa wengi wao kwa kiasi kikubwa ni makampuni ya kimataifa. Ndio maana walipo walifanya vizuri kurudilia historia ya ukoloni. Ukiangalia hata ukoloni haikuwa mambo ya Ubelgiji, hapana. Ubelgiji haikuwa mkoloni wa Kongo. Konferensi ya Berlin utakutana kwamba ni wale matajiri wakubwa, viwanda, wale tunaita ma multinational, wale masosiete multinational, hata wale wanaotengeneza silaha ambao wanahitaji na madini mengi, wanahitaji mamineral mengi, ndio walitumia Ubelgiji pia kufanya. Na sababu ni kwamba hawa watu kule nje kuna kitu kinaitwa katika geostrategy wanaita tragedie de la politique de grande puissance. Hawa nchi kubwa kubwa hizi hawataki kuona nchi nyingine ikiinuka. Na wazi unaona hata vita Ukraine, tatizo ni kwamba Urusi ilikaa chini miaka mingi, sasa inaanza kuinuka, lazima tuishushe tena. Unaona kutosikizana kati ya Marekani na nchi tajiri. Hizi nchi tunaita tajiri ni nchi maskini kwa kweli, ambazo wana maisha mazuri, wanaishi vizuri kwa mali ya kutoka nchi zingine, kutoka bara zingine, na mali hiyo inatoka Afrika na Asia kwa wingi. Sasa lazima wahakikishe kwamba Afrika inabaki chini, na Afrika itabaki chini tu ikiwa itabaki katika mavita vita kukomboa wenzetu wa Rwanda, kwa sababu Wanyarwanda wako katika mikono ya hii makampuni makubwa makubwa ya multinational ambao wao pia wana control hata serikali zao. Sasa kuna wale makampuni ndio kitu natafuta kuzungumzia, ambao ndio wanataka kumiliki ulimwengu mzima kama mali yao, na wanatumia serikali za Ulaya na wanapitia pia Rwanda ili wamiliki mali Afrika. Ndio maana ni lazima tuwaweke huru wenzetu wa Rwanda, na wenyewe wana matatizo makubwa, wanafungwa. Ni kama vile mtu wamemuweka pisto kwenye shingo, wanamtuma wanaenda kuiba utuletei. Sasa hii sababu za hivyo vyote ni kwamba Afrika isiinuke, kwamba Ulaya uendelee kutajirika, waendelee kuishi vizuri, hawana hata mafuta katika ardhi yao, lakini unakuta litri ya essence ina bei nzuri France kuliko Nigeria ambayo inazalisha mafuta. Yani standing ya maisha, ile raha, furaha ile yote tunayokimbilia Ulaya inatoka Afrika, na hii ndiyo sababu kubwa. Sasa ni lazima tuangalie sisi tunaopenda Afrika, tuungane mikono na wengine wanaopenda Afrika katika nchi za maziwa makuu, katika Afrika nzima, na wengine wako hata nje ya Afrika, ili kutatua haya mambo vizuri, tusije tukaishia, nasema hivyo kwa sababu tusije tukaishia kwa kutunza homa bila kutunza malaria ambayo inaleta homa. Kwa hiyo malaria hapa ni wenzetu ambao wanayotumia Rwanda, na homa ni Rwanda mwenyewe pamoja na M23.
Shukrani.
Kwa hiyo hiyo nafikiri naweza kueleza kwa nini Rwanda anatumia M23.
Tunakushukuru sana Dudu Mirefu, na labda tutarudia tena kwako, lakini kabla ya kurudia kwako tumchukue Bwija Kelve. Bwija Kelve, unadhani kwamba madhara gani ambayo wanakuwa nayo raia wa kawaida wa nchi hizi mbili ambazo zinakuwa na mzozo?
Asante kwa maswali mtangazaji. Madhara ya raia wa kawaida iko mingi sana mtangazaji. Utafahamu kama wakati maagresio ya Rwanda imeweza kuingia Kongo, waraia wengi wamekuwa viko wanauliwa vikali Katwa, manake mali mingi kuporwa ya waraia. Mtangazaji, mama anafanya avortement kwa kukimbia vita, mtoto analumia, baba anapigwa masasi. Ile ni madhara kwa waraia wa kawaida, mtangazaji.
Asante, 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 asante Kelve Bwija.
Na aussi par rapport
Ive Malipo Kabiona, turejee kwako. Huyu mtafaruko umetokana na nini? Rwanda kuitika kushawishiwa na kutumiwa pia nao kutumia wengine.
Nitaka kwanza nikukumbushe kama Rwanda haiko tour ya kwanza inatumikisha marébellion mu Congo. Ni kusema pate espace. Kupata espace sio kusema kama itakamata kuma territoire za Congo, hapana, mais inaweza kasukuma watu yao wamwa wanakuya ishi huko Congo. Nitakukumbusha kama mu guerre ya AFDL ya 1996, le 4 novembre 1996, Kagame na Museveni waliandikiaka Mobutu barua kumpatia cinquième proposition ilikuwa ni kumwomba Mobutu areconnaître nationalité ya Banyamulenge, entre guillemets, penye si tunaita Banyarwanda. Donc Rwanda iko na intérêt icontrôle ma institution huku pour que à la longue ikamate batu yake bamoya eke bamwango huku. Kuko intérêt mbili: d'abord wapate espace huku Congo kupitia hii nationalité ya Banyarwanda. Mnyarwanda mwana toka Rwanda na kuya Kongo anageuka Mnyamulenge. Voilà stratégie ya kusema bapunguke kwao, parce que démographiquement tukienda ku densité, Rwanda na Burundi sont les deux pays les plus densément peuplés d'Afrique. Ma espace zinakuwa kidogo kwao, banakuwa banaprofite nationalité ya Banyarwanda juu badéverse une bonne partie ya population yabo huku Congo kupitia M23, batacontrôle ma institution, banaprofite tena kudéverse une bonne partie ya bakwabo huku, banageuka automatiquement Banyamulenge. Haiko kusema kama kulikuwa na amani na Rwanda, hapana.
Ndiyo.
Le président Felix Tshisekedi alisahau kama Rwanda iko na maendeleo zake huku Congo na haiwezi acha kuzifuatilia tant que selon mwenzetu Dudu Mirefu anatumwa na yeye iko na maavantage huku. Felix Tshisekedi alifanya imprudence, alikuwa anawazia kama iko napatia mwenzake confiance atamsaidia kurudisha amani, alors que mwenzake aliprouve que confiance kukuwa en bon terme na Congo haimsaidii kitu ke kukuwa mu conflit na Congo. Iko na gagner wakati iko mu conflit na Congo, mais haiwezi gagner kitu wakati haiko mu conflit na Congo. C'est pourquoi Kagame aliona il faut la mtu tu tena conflit aendelee kucontrôler ma espace na angali koma ataendelea kudéverser baofficier wake mu armée ya Congo. Sisi mu niveau yetu tuko tunaomba il faut qu'il y ait une loi sur le recensement au sein de l'armée. Il faut pafanyike recensement mu armée, tuyue nani mkongomani, nani sio mkongomani mule mu armée. Deuxième élément, tuko tunaomba umu mkongo pakuwe commission yenye tafanya suivi ya maopération militaire zenye ziko zinafanyika ku front. Mon cher ami, armée yetu iko infiltrée jusqu'aux dents, de sorte que mainformation ziko zinatoka za maopération militaire avant opération zikuwe lancée. Njo niko nakwambia il faut qu'il y ait une commission yenye itafanya suivi, ianalyse na ijue hizo maéchecs ziko nini. Huko naona bwana, batakutana wasaliti wako mule mu armée yetu. Armée yetu ko na planifier vita, banakia jikuta information shafika kwa ennemi avant même opération ikuwe lancée. Alors bale wenye wako banatrahir pays, bale faut bakuwe arrêtés na bashtakiwe. Huko naona bakuwe sanctionné, sinon tutaendelea kuko mkiinchi kenye kiko infiltré na baofficier ba étranger ndio bakwenda piganisha wandugu yao, banakia jikuta abatakuwa banapigana biko banatoa mainformation bien avant. Njo problème. Troisième élément juu tupate amani, si tulikuwa tunapropose ni kupatia magrade aba baautochtone wenye biko mu armée na mafonction, Bafuliru, Babembe, Bavira, il faut wapate magrade za mzuri na mafonction za mzuri, ebo njo bakuwe déployé sur terrain, parce que d'après l'histoire inaonekana ebo njo bapatriote walikuwa wanadéfendre nchi. Aba Banyarwanda wenyewe biko napewa mafonction leo njo wenyewe biko ku service ya Banyarwanda, njo biko ku service ya baétranger, na njo maana armée yetu inaonekana inakuwa fragile, inaonekana inakuwa incapable kutoa ka M23 kenye hata bamai mai hapa yule wanaweza piga mte sekonda wanafikisha kwa Rwanda.
Shabash, tunakushukuru sana Ive Malipo Kabiona. Msikilizaji wa kipindi Simama Afrika, ikiwa njo unafungua redio yako, ni kwamba unatufata pia kupitia ukurasa wa Facebook ambao labda utafungua kupitia YouTube, WhatsApp, tuko hapo na utatusikiliza. Tukilizungumzia hili, tukukamate wewe Dudu Mirefu, unadhani kwamba nini kifanyike ili labda mzozo kati ya Rwanda upate kumalizika na Rwanda na Kongo waishi kwa amani na salama?
Lazima Kumaliza impunite, lazima watu wajue kwamba ukifanya kosa ukiwa katika jeshi la Kongo na wewe kazi yako ni kupatia adui habari, utapata cha mtema kuni kufuatana na sheria jinsi inafaa. Hivyo ikifanyika, hicho kitu kitaisha. Pili, mtu akijua kwamba huwezi kufaidika kwa kuua milioni 11 ya Wakongomani, hapo vita inaweza kuishi. Lakini kwa sasa inaonekana kwamba kadiri unaendelea kuua, kadiri unapanda ranka au magradi katika jeshi, na ndivyo unapanda katika siasa, na ndivyo unatajirika. Sasa kwa kumaliza impunite, mimi nafikiri raia 100,000 tu wakisinye petition, hata ONU hata serikali ya Kongo italazimika kufanya tribunal penal international pour la RDC, na hiyo ikifanyika amani itakuja, kwa sababu hakuna mtu ataua tena, hakuna mtu atachukua tena silaha, kwa sababu atajua kwamba atafungwa. Na wasi tangia Bemba alitoka kule CPI, tunaona jinsi alivyo mpole sana. Hiyo ni njia moja ya kumaliza tatizo. Njia ya pili ile wanaita dissuasion. Sasa dissuasion hii ni kitu ambayo lazima mtu ajue kwamba ukipima tu, kama unaona Russia anapiga Ukraine kama jinsi anapiga Ukraine, kwa sababu kuna ujumbe anapana. Ikiwa Marekani ilipiga bombe nucleaire Japon, ni ujumbe fulani wa dissuasion kwamba mtu yoyote, nchi yoyote ulimwengu, kwa tukicheza na maslahi yetu sisi Amerika, tutapata cha mtema kuni. Sasa hii dissuasion sisi tunayo hapa Kongo, na watu wa société civile tukifanya petition tuna uwezo wa kuactive hii dissuasion, kwa sababu dissuasion kubwa ya Kongo ni kusema nini?
Ndiyo.
Ni kusema Kongo ni mwanamemba wa SADC, na SADC ina accord ya protocole ya defense commune, na inasema kwamba article yake ya 14 kwamba ukiatake nchi moja katika nchi hizi 16 zote zitakuchangilia, zitakupiga. Sasa Kongo ni mwanamemba wa SADC, lakini hatujawahi kutumia hii, na hii ndio dissuasion ilipaswa kuogopesha mtu yote kwamba usichokoze kule, kwa sababu kuchokoza Kongo utachokoza na Zimbabwe na South Africa na Mozambique na Angola, zile nchi 16 watakuchangilia, watakupiga.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa iko wapi hii kipengele cha 14 cha protocole ya defense commune? Lazima tuiactive, na hii sisi tuna uwezo wa kuiomba kama raia, kufanya petition, na president wetu leo ndio president wa SADC, kwa hiyo atalazimika kuactive na kuhakikisha dissuasion ikishakuwa, kwa sababu ni bora kukinga kuliko kutiba.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana ninasemea hii ni jambo la kukinga kuliko kutiba.
Sante.
La tatu ni kwamba lazima tumalize infiltration katika jeshi, kwa sababu hii ndiyo balkanisation ya kweli. Balkanisation ya Kongo sio kugawa Kongo, hakuna mtu atagawa Kongo, utanyanyua udongo utapeleka wapi? Lakini wanataka kumiliki Kongo kwa kumiliki vyombo vya serikali, na hii iko officiel. Bwana Marco alisema kufanya recensement katika jeshi, lakini haitawezekana ikiwa bado tungali na moratoire, kwa sababu katika makubaliano tulifanya South Africa kule Pretoria 1, Pretoria 2, Sun City, tuliweka moratoire kwamba jambo la nationalite tunaliweka pembeni, watu wote kwanza watumiki. Sasa leo kila mtu anatumika, ukitoka Rwanda, Tanzania, Uganda, utaweza kutoka Sudan, utaweza kutumika katika Kongo leo kwa sababu tuko katika moratoire. Sasa sisi tuna uwezo wa kufanya petition na kuomba parlement yetu kwamba bwana, hii moratoire imekawia sana, imefanya miaka 20, tunaenda miaka 30 sasa. Ilitakiwa kufanya miaka 3 tu ya transition, lakini moratoire mpaka leo ipo. Kila mtu katika jeshi ni Mkongomani.
Shukran, shukrani, shukrani,
Ya nne nimalizie hapa ni kwamba lazima kuwe dialogue interne katika kila nchi, ili kila nchi imalize matatizo yake kwao, ili wasilete matatizo yao katika Kongo. Na hii sio mimi nimesema, ni Umoja wa Mataifa imesema tangu miaka ya 2008, 2009 nafikiri au 2007.
shukrani Dudu Mirefu. Kwako Kelve Bwija, dakika zinatupiga ngumi, dakika 2, ni nini kifanyike kulingana na wewe?
Ni kusema tu kama unajua kama depuis 2020 mpaka hivi kuna à peu près ba colonel ba Kitusi ba saba ama munane ambao baishefanya désertion mu armée congolaise.
Ndiyo.
Utafahamu kama Makanika, Sematama, Gafunzi, Mitabu, Patrick, manake Semucho, manake bale ni ba colonel ba Kitusi ambao wamefanya désertion mu armée. Inaomba sasa kama kukue kitu banaita révolte populaire, wa raia kujirévolter, kufanya pétition contre mabaya yote nyeko nafanyika mwinchi. Après ile raia wanapasha kujiréférer toujours article 63 ya inchi paske kila mtu anapasha défendre inchi yake. Mtangazaji, inaomba watu wafanye révolte pour que hii droit international ya waraia ikuwe respecté.
Na aussi kurenforcer maservice zote za sécurité, wakuwe bien payé pour que tuangalie kama wanaweza wakakuwa na bidii ya kupiganisha adui, paske Rwanda imeweza kuandee raia wa Kongo kila wakati, kila wakati ni maafa toujours. Na aussi mwa ile ile wadéputés na wasénateurs watusaidie, waachane na mahistoire ya ma 21 dollars, wafanye kazi kwa faida ya raia wote en général, mtangazaji, paske tumechoka na usalama.
Asante sana.
Gouvernement ituoneshe, ituambie kama kuko maconvention ama maaccords zenye zilikuwaka signé par rapport ya Congo na Rwanda pasaji.
Shukrani, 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 shukrani Kelve Bwija.
Na kwa mwisho, dialogue nimesikia tena, hakuna wakati ya kudialoguer na wa M23, wa adui wa mtangazaji.
Asante sana Kelve Bwija, tunashukuru kwa mwelekezo wako. Ive Malipo Kabiona, unasemaje? Nini ambacho kinatakiwa kufanyika? Dakika moja.
Nashukuru kwanza mapiste de solution za ndugu yangu Dudu Mirefu, notamment question ya Tribunal Penal International pour la RDC ajili wenyewe walifanya mauaji wahukumiwe. Hiyo ni combat yenye tuko ndani depuis des années na anajua ile, c'est très bien, c'est une bonne idée. Nawaza Congo ilikuwa souple parce que Congo ilishitaki Rwanda na Burundi ku Cour Internationale de Justice ajili ya mauaji ya Kisangani, lakini mashtaka ya Rwanda ilitolewaga, kukabakia mashtaka ya Uganda. Hatukujua ni nini ilifanyika pour que ifike ile étape. Donc tungali na problème ya infiltration kama sisi tulivyoonyesha, kuko watu wenyewe mpaka leo bangali ile wako Kongo. Mimi nawaza gouvernement ya Kongo nayo ingia FDLR, inawapatia maarmes, inawapatia mamunitions, inawapatia mabottes, inawapatia kila kitu na chakula, naye inaenda attaquer Rwanda. Comme ça Rwanda anaattaquer M23, anautiliser M23 kwa attaquer Congo, Congo inautiliser FDLR kwa attaquer Rwanda. En tout cas, mimi nawaza ile ingekuwa solution kwa kisi Banyarwanda nao bangesikia, parce que trop c'est trop depuis des années, alors trop c'est trop, damu ya mkongomani sio damu ya mnyama. Mimi nawaza ile ndio proposition yangu, tout en faisant mien aussi bien ndugu yangu Dudu alionyesha. En tout cas niko d'accord naye 100%.
Tunashukuru Ive Malipo Kabiona.